Toka nilipokuwa mtoto kwa matumizi mengine ambayo hayakuwa ni ya kibiashara. Tulifahamu mti huu ulikuwa kutusaidia kwenye madawa na matunda yake au mafuta yake tulikuwa tunayatumia wakati mtu anapopata miteguko, basi tulitumia kuchemsha masambu yale. Baada ya kuyatwanga mafuta yake yakichemshwa, tunatumia kwa ajili ya kusugua miteguko.
Tumeshukuru, tumeongeza kipato kwa huu mradi wa Masambu ambao tena ni mzuri na kuhifadhi mazingira yetu zaidi.
Siwezi kuudharau msambu kwa sababu umenifanyia mambo makubwa, na mimi pia niko kipao mbele, niko kifua mbele kujua kabisa na mimi ninasomesha. Mi kama nilikuwa mbumbumbu, lakini mwanangu kidogo nataka awe na mwamko kidogo.
Tunatoa rai kwa wananchi waendelee kuokota masambu ili mradi wafuate taratibu za kuhifadhi misitu ambazo zipo ndani ya vijiji, wahakikishe kwamba wavunji sheria, tuweze kupata hizo mbegu kusudi wananchi waweze kupata kipato cha kuwasaidia.
Unilever is a company that produces consumer goods. We produce soaps, we produce margarines, we produce many other foodstuffs. 80%, no, 70% of our ingredients are coming from agriculture. And sustainable supply chains, sustainable agriculture is therefore very important to us. Allanblackia was first discovered by Unilever in Ghana. We were looking for a new oil to make our soaps, but very quickly we found out that Allanblackia was also very useful to make foodstuffs. And apart from that, we discovered that Allanblackia was not only there in Ghana, it was also available in Tanzania, in Nigeria, and in many other countries in Africa.
Msambu ni mti wa asili ambao huota porini katika miinuko ya zaidi ya mita 600 kutoka usawa wa bahari. Kuna aina 9 za misambu ambazo zinastawi Afrika na kati ya hizo ni 2 zinazostawi Tanzania ambazo ni Allanblackia ulugurensis na Allanblackia stuhlmannii. Miti hii kwa kawaida ina urefu wa zaidi ya mita 60 na inabeba matunda 200 hadi 500 na kila tunda lina uzito wa wastani wa kilo 5. Kwa Tanzania, mti huu unapatikana katika milima ya Usambara iliyoko mkoani Tanga pamoja na milima ya Uluguru na Nguru katika mkoa wa Morogoro. Mti wa msambu umekuwa ukiitwa majina tofauti tofauti kulingana na maeneo husika. Mnamo mwaka wa 2004, kampuni ya Unilever ilifanya utafiti nchini Tanzania na kugundua matumizi mbalimbali ya masambu. Kampuni hii kwa kushirikiana na taasisi za serikali zilizo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii ambazo ni Amani Nature Reserve, Taasisi ya Utafiti wa Misitu TAFORI, pamoja na asasi zisizo za kiserikali ambazo ni Faida Mali, ICA Tanzania, Inades Formation na TFCG, wakishirikiana na halmashauri za wilaya husika, walianza kwa kutoa mafunzo juu ya zao la mti wa msambu, na lengo kuu likiwa ni kuanzisha mfumo endelevu wa uzalishaji wa msambu nchini Tanzania.
Sisi kazi yetu kubwa ni kushiriki katika kuhakikisha kwamba wadau mbalimbali wanakuja pamoja kwa ajili ya kutekeleza hili jukumu kwa ufanisi zaidi. Na pia tunajaribu kuunganisha juhudi hizi za wadau mbalimbali na serikali, kwa sababu tuna mahusiano ya karibu pia katika ngazi ya taifa. Tuna washauri katika ngazi ya taifa ambao wanashirikiana na mashirika mbalimbali pamoja na serikali. Lakini tunachofanya sasa hivi, tunashawishi wakulima wapande kwenye mashamba yao, kwa maana ya kwamba sio kupanda kwa kama zao moja mfululizo kama unavyopanda korosho ama kahawa. Wanapanda kando kando ya mashamba, kwenye miteremko ya mashamba na kadhalika.
Baada ya mafanikio yalikuwa yamepatikana tangu kuanzishwa kwa mradi wa masambu, Kufikia mwaka 2007, kampuni ya Unilever iliwezesha uanzishaji wa kampuni ya kizalendo inayoitwa Novo Development Tanzania Limited. Kampuni hii ilibeba jukumu la uendelezaji wa zao la masambu, huku kampuni ya Unilever ikibaki kuwa mnunuzi akishirikiana na wadau wengine. Mfumo mzima wa ukusanyaji wa masambu ambao tutauita supply chain kwa lugha ya kigeni unakamilika kuanzia pale kwa mkulima anapokwenda kuokota masambu porini, anayakusanya, anayaanika vizuri na kuyapeleka kwenye vituo maalum vya kununulia masambu. Vituo hivi vimechaguliwa na wakulima wenyewe. Kuna makarani ambao wana vifaa na makarani wamepata mafunzo maalum. Makarani hawa huwa wanachukua masambu ya wakulima, wanapima zile kilo, wanatunza kumbukumbu zao na kuwalipa.
Kwa kuwa asili ya msambu ni mti wa porini, zipo changamoto ambazo zinapatikana pale ambapo unataka kuotesha katika mazingira ya mashambani.
Mfumo mzima wa kulitoa zao lolote porini au msituni kuja shambani inaitwa domestication. Kwa zao la msambu kulikuwa na changamoto zake. Kwanza, hatukuwa na teknolojia ambayo ilikuwa tayari imeshaandaliwa kwa ajili ya zao kama hili. Ilikuwa ni zao jipya ambalo lilikuwa halijafanyiwa utafiti wa namna yoyote. Pili, tuligundua kwamba kuwepo kwa msambu dume na jike kunasababisha tusiweze kujua ni kipi tumekipanda, kwani msambu unachukua zaidi ya miaka 10 kuanza kutoa matunda na huwezi kuitambua mpaka baada ya miaka 10. Tulianza kushirikiana na watafiti ikiwemo Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania, TAFORI, ICRAF ambayo ni shirika la kimataifa ambalo linashughulika na utafiti vile wa misitu ili kutatua hayo matatizo.
Katika utafiti wetu tunawashauri partners ambao wako katika hii Novella Partners katika kuzalisha, kukuza miti hiyo, na wao kutokana na utaalamu wetu huo wana adopt hiyo technology na kuweza kukuza miti ya masambu ili iweze kuenea kwa wakulima na iwe mingi zaidi hapa nchini. Ili kuimarisha zao hili ni kwamba tunajitahidi kufanya utafiti ili tuweze kuzalisha miti mingi ambayo wakulima wataweza kupanda ili kuweza kuwa na miti mingi ya kuweza kupata matunda ambayo mbegu zake ndio mazao yanayohitajika kwa siku za karibuni.
Ni kwamba wataalamu walikuja pale wakatupa semina ndogo ndogo pale kijijini kwamba tumekuja na kampuni ya Unilever inanunua zao la masambu na hapa kwenu lipo, je, mnalikubali? Tukawaambia tunalikubali. Wakatupa semina ndogo ndogo pale jinsi ya kuokota masambu, jinsi ya ukaushaji, wakatuletea semina jinsi ya kusia mbegu mpaka zikaota na kuweka kwenye viriba.
Ili kupata masambu yenye ubora unaotakiwa, ni lazima tujue chanzo cha mbegu masambu yanakotoka. Kwa mfano, cuttings. Hizo cuttings inabidi tuzipate kwenye miti ambayo imethibitisha ubora wake, na kuthibitisha ubora wake tumetafuta miti ambayo inazaa vizuri sana na imekuwa vizuri sana, na kukata huo mti. Kwa mfano huo mti, baada ya kukata huo mti, haya machipukizi yake yametoka. Ni haya machipukizi yakishakomaa, tutakuja kuchukua cutting ambazo tunazipeleka katika kitalu. Baada ya hapo, tuna uhakika mti utakaotoka kutokana na huo mtambo utakuwa na tabia sawa na mama yake, utazaa matunda mengi, lakini faida kubwa sana ni kwamba utazaa baada ya muda mfupi kulingana kama tungeweza kuwa tumechukua huo mche kutoka kwenye mbegu. Kwenye mbegu inaweza kuchukua zaidi ya miaka 10, lakini mti ambao unatoka hapa utaweza kutupa matunda ndani ya miaka 5 mpaka 6.
Njia ya pili ni grafting au kupandikiza kwa njia ya vikonyo. Hapa mbegu zinaoteshwa kama kawaida na machipukizi toka mti mama iliyokatwa inapandikizwa kwenye mche uliotokana na mbegu. Njia zote hizi zinalenga kutambua kiurahisi msambu dume na msambu jike, na vile vile ni njia bora ya kufupisha muda wa msambu kuanza kuzaa matunda.
Mbegu inapokuwa tayari imeiotesha, tumeshaitunza zaidi ya mwaka mmoja sisi. Tunaorodhesha wanakijiji kwa sababu wapo katika makundi. Kwa hiyo tunawaita katika makundi, kila mmoja anakuja kuchukua miche kutokana na ukubwa wa shamba alilonalo.
Na mche ule anapewa bure kwa sababu lengo letu ni kustawisha misambu kwa wingi.
Kwa hiyo tutachukua miche tunaenda kupanda sehemu ile ambazo hazina miti ile ambayo tulishaikata. Kwani zamani masambu hatukuyajua kama yana umuhimu wowote, kwa ajili yalikuwa na anguka na yanapotea hivyo, yanaoza hivyo bila kununuliwa. Sasa kwanza tunashukuru hii kampuni kuja kutukomboa au kukomboa wananchi wa eneo hizi.
Mimi nazishauri familia zijiunge na vikundi, tusikae na kujikunja, hasa sisi wakina mama. Tutafaidisha watoto wetu na pia tutasaidia kuhifadhi mazingira, tutapata mvua, tutapata hewa safi kwa ajili ya huo huo msambu.
Kazi yetu kubwa katika huu mradi wa mazao ya msambu ni kuhamasisha wakulima kuhakikisha kwamba wanaunda vikundi. Baada ya hapo, tunawapa elimu nyingine zaidi ya hapo kama kuendesha biashara na kuunda chombo chao ambacho kitalinda maslahi ya zao hili ili wasije wakadanganywa na wafanya biashara hapo baadaye.
Kwa upande wetu tunashiriki kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, kwa sababu shirika letu tayari linafanya kazi na vijiji ambapo miti ya masambu inapatikana, na lengo ni katika kuboresha kipato au kupunguza umaskini. Basi kwa kuwaunganisha katika huu mradi wa masambu, wao wataweza kuvuna matunda ya hayo masambu halafu na kuweza kuyauza kwa upande wa Unilever, wanaweza kuna, kwa hiyo kuna soko tayari. Lakini la pili, tunaangalia katika upande wa sera ya misitu na nyuki. Inahamasisha wananchi kuhifadhi hii miti kwenye mashamba yao. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuweza kutekeleza sera ya misitu na nyuki ya Tanzania. Tunahakikisha watu wanakuwa na vitalu vya miti, tunaweza kuiotesha ile miti na kuwasaidia wananchi kuweza kupanda kwenye mashamba yao.
Mpaka hivi sasa kuna bustani zaidi ya 5 ambazo zinatumika kwa uzalishaji na mafunzo kwa wakulima, lakini vile vile kuna zaidi ya vikundi 80 ambavyo vimekwisha anzishwa, na wakati huo huo wana vikundi hupata mafunzo na kubadilishana uzoefu.
Tunaona umetufundisha jinsi ya kupanda kwa njia cuttings, hivyo vikonyo hapo. Je, sasa swali ni kwa nini hiki kimoja umekata vifundo viwili na kingine umekata kimoja?
Tumetafiti, tumeona kwamba zile mbegu ambazo tulikata tukaacha fundo moja ndio nyingi zilizokufa sana. Alafu zile ambazo tulikata fundo mbili tukaacha fundo mbili, tumeona kwamba zimepona sana. Kwa mfano kama hii hapa niloshika, hii ni mbegu ambayo ilikuwa imekatwa ikaachwa fundo moja hii hapa. Sasa baada ya kupanda pale, pamoja kwamba imekaa miezi mitatu lakini imekufa. Lakini kuna hii ambayo tuliacha fundo mbili, na maana fundo ya chini ndio yenye uweza wa kutoa mizizi na fundo la pili ndio yenye kuweza kutoa matawi kama hivi mnavyoona hivi.
Je, hakuna uwezekano kwamba vile viriba vikapangwa kabisa kwenye tuta, halafu zile cutting ikawa kuna urahisi zaidi wa kwenda kuchomeka pale wakati unakwenda unapanda pale, kuliko ukipanda hapa kwenye lile viriba hapa hapa kwenye udongo ulipojazia na tena kuvihamisha tena kupeleka kwenye tuta? Huoni utavivuruga ile mbegu uliyopanda ikawa inavurugika?
Nafikiri niseme kwamba stage zote ni sawa. Kama ulivyokuwa unazungumza, una uwezo wa kupanda ukaandaa viriba tayari kwenye tuta na ukafuatia sasa kupanda miche.
Kwa mfano kama nylon itatoboka na labda mlikagua hapo mahali msione kwa wepesi na hewa ikaingia ndani na muda bado wa kufunua, nini kitatokea kwa ajili ya hewa kuingia kule ndani?
Utaanza kuona mabadiliko kwamba ule umande au mvuke unavyopiga unaenda nje. Kwa hiyo utajua tu kwamba kuna mahali pametoboka kwa sababu ule umande haupo kwenye ile nailoni. Kwa hiyo kama umande upo kwenye nailoni unajua hakuna sehemu imetoboka. Lakini unapokuta umande haupo kwenye nailoni, hata kama hukuona, inabidi ufanye utafiti na utagundua kwamba kuna mahali panapitisha hewa.
Faida moja kubwa tulioipata ambayo tulikuwa hatujaifahamu, hatukuelewa kwamba hiki kitawi unapokikata inabidi ukiweke kwenye dawa.
Nilikuwa nafikiria tu labda ukikata kitawi ukiweka kwenye kiriba chenye mbolea na mchanga basi kinaota. Sasa hii dawa nilikuwa sielewi kwamba ina faida hiyo.
Matunda ya msambu yakisha komaa hudondoka chini na kupasuka. Mkulima hufanya zoezi la kuokota mbegu na kuzianika na baadaye kuzipeleka kwenye vituo maalum. Zoezi la kukagua ubora hufanywa na makarani kwa kushirikiana na wawakilishi wa vikundi waliopata mafunzo kutoka kampuni ya Novel Development Tanzania Limited kuhusiana na ubora wa masambu.
Mwananchi anapokwenda kuokota masambu anatakiwa kwanza anaweka kwenye mkeka, alafu anayakausha kiasi kama cha wiki nzima kwanza, alafu akishamaliza pale ndio anaweka kwenye gunia safi. Baada ya pale ndio analeta kwenye kituo.
Na sisi tunakagua kwamba kweli yashakauka vizuri, basi tunachukua chekecheke, tunachekecha, tunakupimia kiasi gani, bei shilingi 250,000 na kununua, tunaweka kwenye mifuko, tunahifadhi.
Soko la hawa mabwana linatosha kabisa, kwa sababu kila unapokwenda unalipwa pesa yako cash, hakuna kukopesha. Sasa naona hakuna haja ya kuhangaika na soko lingine, wala wakina mama au wakina baba turubuniwe kwamba kuna soko hili ambalo linaweza litufaidishe. Haliwezi kutufaidisha kwa sababu tumeshaingia mkataba na wakina baba. Twaomba tuende mpaka tuone mwisho, watakapotuuzi tuwaeleze kwamba mbona mkataba hauongei hivi, unaongea hivi. Tusihangaike, tuwe nao sambamba.